Umeinua mikono yako juu, ukiwa umeinua mikono yako juu, namba 7, kwa maana mwezi ni wa 7 tunaoingia. Rikata baba baba, mambo 7 yatafanyika kwako, mbingu itafunguka kwako. Kile ulianza kimekaa kama kimefunikwa, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kitafunuliwa katika jina la Yesu. Safari zako zitafunuliwa katika jina la Yesu. Pesa zako tutahesabu Jesus kwa sauti kubwa, na ikifika mara ya 7, you will see wonders, you will see oh mighty hand of the Lord here, ikifanya kazi, ikiwakomboa, ikiwapatia nguvu tena na nafasi tena za kuinuka. Ukiwa umeinua mikono yako juu zaidi. Mara ya pili tena Jesus. Mara ya tatu. Mara ya nne. Mara ya tano. Mara ya tano. Mara ya sita. Kwa jina la Yesu iliyo na uwezo na mamlaka. Namba ya 7 iliyo na nguvu na uwezo ya kutetemesha ardhi, ya kutetemesha wachawi, ya kutetemesha Wafilisti na maadui zote kwa jina la Yesu. Mara ya 7, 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 mara ya 7. Thank you, Jesus. Sandi Jehovah. Sandi Jehovah. Sandi Rabbi. Rubaika. The power of the Lord. Lord Jesus Christ lift you this afternoon in the name of Jesus. I hear somebody be lifted now. Ninasikia katika hilo wingu la Bwana, nguvu za Bwana zikikuinua tena. Haya ya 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 Jesus. Jesus. Kisima sasa umechimbua. Inua hiyo mikono tena, kwa maana ninasikia nguvu za Bwana zikikuinua. Upokee hizi nguvu tena na nafasi hii tena ya kufanya tena. Rika ta ba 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 ba. Rika ba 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 ba. Pokeeni hizo nguvu. Pokeeni nguvu na mamlaka. Bwana ukaniita kuwakomboa, ukaniita kunena kwa anga zao. Ninanena kwa hizo anga, Jehova Shama, siachiliwe. Hicho kisima cha pesa kiachiliwe. Hicho kisima cha ngari kiachiliwe. Hicho cha kazi kiachiliwe. Hicho cha mabiashara kiachiliwe. Hicho kisima kiachiliwe. Hizo nguvu sasa. Hizo nguvu. Kule nyuma, katikati, kwa madhabahu mbele. You are highly lifted, King of Glory. You are highly lifted, my Father Lord. Hakuna mwingine kama wewe Yesu. Hakuna mwingine kama wewe Jehova. Asante kwa kutupa nafasi nyingine. Asante kwa kutupa nafasi nyingine. Chukua hatua ya imani kama vile Yakobo, Israeli, not Isaka alichukua hatua ya kusongea mbele, ya kusonga tena. Kama uko nyuma ile posti, kwa huko nyuma, posti ya pili, songa mbele. Mnajifichanga huko mkafunge anga, mnafikiria siwajui. Tukanyange hapa, kukanyanga. Ndikaza na kuangalia hapo, lakini upenye huko juu kabisa. Wasianguke na huko nje. Pastor Ndezi, kaa huko nyuma na uinue mikono ukiwa huko nyuma, huko ukielekeza huko. Kuonyeshe mahali kitu kinakatalia ni wapi. Usikuwe nyuma ya hiyo posti na kwanza usikuwe nyuma ya hiyo posti. Ukuwe umetoshana na hiyo posti. Oh. Kuna nguvu zinatembea hapa. Kuna nguvu za Bwana zinatembea hapa zikiinua watu. Kuna Roho Mtakatifu anatembea hapa akiinua watu, kwa maana kisima umekichimba tena kwa neema na kwa nguvu hizo ambazo zilifanya Isaka kisima hiki kisifunikwe na kisigombaniwe tena. Sasa hiki kisima umechimba leo. Muzika taya.
Katikati ya uwepo huu, katikati ya wingu hili la Bwana. Jesus. Ninasikia watu saba katikati yetu ambao Bwana anasema amekwisha kubali kisima chao kisifunikwe tena, na wengine zaidi, lakini kuna hawa saba. Hao saba ndio Bwana anatafuta sasa hivi. Hao Bwana ndio anatafuta sasa hivi. Mtu wa kwanza ndiye huyo, mtu wa kwanza ndiye huyo, wa pili ndiye huyo, wa pili ndiye huyo, wa tatu ndiye huyo, wa nne ndiye. Wa saba mutafunikwa tena, mwezi wa saba mutafunikwa tena, mwezi wa saba mutafunikiwa tena. Rikata visima zenu mmechimba zikifunikwa, rikata ya shakatabubu hamutafunikiwa tena, hamutafunikiwa tena, hamutafunikiwa tena. Mlikuwa mmekamatiwa nanga, hazitakamatwa tena. Leo zinaachiliwa, kisima chenu kitaachiliwa, kisima chenu kitatoa maji, hakitafunikwa tena. Oh, rapakata reboshanda rikataya. Jesus. Stop, Steve, you can stop it now. Nikubala rikataya.